Baada ya kusema hayo basi, kabla hatujaenda kumaliza kipindi chetu, nina masuala machache muhimu ambayo wewe unaweza ukayafahamu kupitia kipindi chetu, mambo ambayo kwa sasa yapo, yani yanaendelea, ni vitu gani? Balozi wa Tanzania nchini Marekani ana initiative kubwa, mchakato ambao anaufanya sasa hivi, hebu tuweze kujua zaidi ni kitu gani.
Tulivyotizama hasa shule za hapa Dar es Salaam kwa kuanza, tukaona kwamba kuna tatizo kubwa la mazingira yale ya kusomea. Sehemu nyingi unakuta chafu, madawati hakuna. Tukaona kwamba ukianza na michezo utakuwa hujatoa msaada wa kutosha. Tukaona tuanze kwanza na mazingira. Na mazingira yale tukachagua jambo moja kama ndio jambo la awali kabisa, madawati. Kwamba sisi tuhamasishe umma kuona umuhimu wa umma kuchangia madawati, watoto wasikae sakafuni. Na tunaposema sakafu, sio sakafu kama unaifahamu. Wengine kwenye vumbi kabisa, darasa halina sakafu, mtoto anakalia mawe, matofali, miti, vibaobao anavyoviokota au vitu vya namna hiyo ambavyo kwa kweli ni aibu. Tunaweza sisi wazazi tukachangia, tunachangia maharusi magharama makubwa, tunachangia mambo mengine ya starehe. Kwa nini tusichangie shule? Kama tulivyokuwa tunazungumza Weruweru, huu ndio wakati sasa wa wale ambao tulipata nafasi nzuri ya kusoma kurejesha, kuonyesha fadhila na kuonyesha kwa kuweza kufanya mazingira ambayo kwa kipindi kijacho watoto watasomea mahali pazuri. Hiyo ndio hasa makusudi ya Hassan Maajar.
Okay.
Sasa tunafanyaje?
Ndiyo.
Tulianza awamu ya kwanza, tulianza kwa kufanya hafla ya kuchangisha ambayo inakuwa chakula cha jioni. Ile hafla tunauza meza. Meza moja 200,000, meza yenye kukalisha watu 10 milioni 2. Lakini pia mwaka huu tutachagua mwalimu ambaye tunadhani ni shujaa, alafu tutamzawadia. Hiyo tunataka kuonyesha kwa sababu kuna walimu ambao tunaona kwamba wanafanya kazi kwenye mazingira si ya mwafaka sana, lakini pia wanafanya kazi kwa kujituma. Sasa hilo na lenyewe tumeona kwamba tuweze kuhamasisha watu wapate kuona walimu na kuwatambua kwamba wale wanaofanya kazi nzuri watu watambue. Kwa hiyo tunakaribisha watu wanunue tiketi, zinapatikana pale ofisi ya taasisi yetu Hassan Maajar Trust kwenye sehemu inaitwa Oyster Bay Shopping Center. Tumeweka matangazo mengi kwenye radio, mkiasikia mnaweza mkapata ticket, mnaweza mkatupigia hata hapa ofisini kwetu Rex, watu wanaweza wakapata ticket za kwenda. Lakini tunashauri watu wahamasishane, mjaze meza angalau nusu, mweze kukaa tu mnafahamiana. Na wito wangu hasa kwa wazazi na vijana, serikali sio jawabu la kila kitu. Serikali ina wajibu wake na sisi tuna wajibu wetu. Yuko mdogo wangu anazungumza sana kuhusu mambo ya elimu, anaitwa Zuhura Muro. Jambo ambalo amekuwa akilisema na mimi nakubaliana naye kabisa ni kwamba wazazi tumeachia ngazi katika malezi ya watoto wetu shule. Tunadhani walimu na serikali ndio itatulelea. Tuna nafasi yetu kubwa sana. Tuichukue ile nafasi kusimamia watoto wetu shuleni wasome. Lakini pia kuangalia tu tunakwenda kwenye zile shule watoto. Angalia uone unaweza ukafanya nini kuboresha pale shule. Na hilo tutakuwa kabisa kwamba tumetoa mchango wetu unaostahili katika shule.
Asante sana. Kwa kweli bila shaka tumekuelewa na nadhani wadau watajitokeza kwa ajili ya kusapoti, lakini zaidi ya hapo tunawapongeza sana kwa huo mchakato ambao mnaufanya.
Nakushukuru sana Joyce, nakushukuru sana kwa kuja.
Wanawake.